Unaangalia Juu Media.
Ni muda mwingine tena tunakutana mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Juu Media. Ungana nami mchambuzi wako Mo Spotify, niite kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo. Leo nitakuletea uchambuzi wa mechi kati ya Yanga dhidi ya vijana hawa kutokea kule Afrika ya Kusini, yani Marumo Gallant. Ni hatua ya nusu fainali baada ya klabu ya Yanga kuweza kuwatoa vijana kutokea kule Nigeria, yani Rivers United. Sasa Yanga ameingia katika hatua ya nusu fainali, hatua kubwa katika mashindano makubwa. Ameweza kuingia na kukutana na vijana wa kutokea kule Afrika Kusini, yani Marumo Gallant. Kwanza mechi hii ambayo itapigwa katika uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa katika tarehe 10 mwezi Mei mwaka huu 2023. Yanga atakuwa mwenyeji, ataanzia nyumbani yeye huku akimalizia ugenini. Lakini Marumo Gallant yeye ataanzia ugenini na kumalizia katika uwanja wa nyumbani. Cha kuangalia zaidi tutaangalia mechi kwa ujumla, lakini pia na wapinzani wa Yanga tuweze kuwajua Marumo Gallant ni nani. Ifahamu Marumo Gallant. Marumo Gallant ni timu ambayo inatokea kule Limpopo nchini Afrika ya Kusini. Lakini tu Marumo Gallant ifahamike katika kampeni yake ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho, iliweza kumaliza nafasi ya kwanza katika kundi lake ambalo kundi lake ilikuwa ipo Marumo Gallant yenyewe, lakini pia timu kama USM Alger, ambayo USM Alger wao mpaka sasa hivi nao wapo wameingia katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo timu zilizotoka kwenye kundi la Marumo Gallant, Marumo Gallant wenyewe, lakini pia na USM Alger, wote wamefanikiwa kufika katika hatua hii ya nusu finali ya kombe la shirikisho. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni timu ya Marumo Gallant pia kundi la nafasi timu nyingine ambazo zilikuwa zipo ni pamoja na Al Qadir kutokea kule Libya, na timu nyingine ni FC Lupopo kutokea kule nchini Kongo, ambayo timu hii ni ya George Mpole, George Mpole alipotimkia huko. Lakini pia Marumo Gallant uwanja wao wa nyumbani ni Thohoyandou Stadium, ambayo capacity ya kuchukua mashabiki ni mashabiki 46,000 ambao ndo wanaingia katika uwanja wao huo wa nyumbani. Lakini pia ikumbukwe tu Marumo Gallant iko na wachezaji 34, wachezaji 34 ambao makipa ni watatu, lakini tunaweza kuangalia mabeki ikiwa na mabeki ambao makipa ni watatu, lakini pia mabeki 9, viungo 8 na washambuliaji 14. Cha kuchunga zaidi katika vijana hawa Marumo Gallant ni kuhusiana na mshambuliaji wao hatari ambaye katika kampeni hii ya kombe la shirikisho ameweza kufunga mabao 5 sawa na mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele, wote wana magoli 5. Lakini katika ligi mshambuliaji huyo ameweza kufunga magoli 9 mpaka sasa, akishika nafasi ya 7 katika orodha ile ya ufungaji, ambaye kwa jina anafahamika kama Ranga Chivaviro mwenye umri wa miaka 30, raia wa Afrika Kusini mchezaji huyu. Lakini ukiangalia Marumo Gallant yenyewe katika wachezaji 34 ina wachezaji 5 tu wa kigeni, huku wachezaji 29 wote wakiwa ni wenyeji, yani raia wa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo katika mchanganuo huo wa Marumo Gallant, kwanza ifahamu Marumo Gallant inashika nafasi ya 14 katika ligi ya Afrika ya Kusini kwa sababu imecheza michezo 27, ina pointi 28, ikiwa na magoli ya kufunga ni magoli yao 25, imefunga magoli 25 huku ikifungwa magoli 28. Hiyo ni Marumo Gallant. Lakini pia ukiangalia Marumo Gallant ni timu ambayo inaongozwa na mwenyekiti wao ni Abraham Selo, mwenyekiti wa klabu hiyo. Lakini pia tunaangalia makocha, ina kocha mkuu ambaye ni Dylan Kerr. Huyu Dylan Kerr yeye ambaye amewahi kufundisha vilabu vingi kama Gor Mahia, lakini pia amefundisha vilabu kama Simba, lakini kama Swallows, vilabu vingi sana ameweza kupita na kuvifundisha. Afrika Kusini amefundisha vilabu 5 mpaka kufikia kwa Marumo Gallant. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu na ashawahi kuja mpaka Tanzania kufundisha klabu ya Simba. Kwa hiyo tunamuona ni kocha ambaye amefika Tanzania, na bila shaka kama alifika Tanzania msimu wa 2015 2016, Basi aliweza kucheza na klabu ya Yanga akiwa na timu ya Simba. Basi kivyovyote anaijua ligi, angalau kidogo anaifahamu ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ina makocha watatu ambao kocha wa kwanza ndio huyo Dylan Kerr ambaye mwenye umri wa miaka 56, raia wa England huyu. Lakini pia kocha mwingine ni kocha usaidizi ni Malesela Dan, lakini pia na Mdaka Saniseka. Hao wote ni makocha hao wa klabu ya Marumo Gallant. Hivyo klabu ya Yanga isiangalie Marumo kwamba inashika nafasi ya ngapi kwenye ligi na ikawadharau. Marumo ana uwezo wa kuingia katika hatua ya nusu fainali kwa ubora wake alionao, lakini pia vile vile Marumo akifanya uzembe basi Yanga ana uwezo wa kuingia katika hatua ya fainali kwa ubora wake alionao, sababu mpaka kufika katika hatua ya nusu fainali sio jambo dogo. Kwa hivyo kila mmoja anapaswa mheshimu mwenzake, na jambo ambalo timu zinatakiwa zijifunze katika mashindano haya ya CAF Confederation Cup ni kwamba unatakiwa ucheze vizuri katika uwanja wako nyumbani na utumie nafasi vizuri katika uwanja wako wa nyumbani, kwa sababu unapotumia nafasi nzuri katika uwanja wako wa nyumbani unaweza kupata magoli mengi, na unapoenda ugenini basi ukazuia angalau kupata suluhu ya bila kufungana, na hiyo ikakufanikisha wewe kuweza kusonga katika hatua inayofuata. Kwa sababu ukiangalia Yanga, timu zinazoenda kukutana, Yanga yeye mechi yake ya dhidi ya Rivers ameweza kuifunga Rivers United ikiwa nyumbani. Yaani Yanga ameweza kushinda ugenini magoli mawili. Lakini Marumo yeye dhidi ya Pyramid ameweza kudraw. Kwa hiyo tunaona kwamba ni timu zote zinacheza vipi zikiwa ugenini. Kila mtu amepata matokeo ambayo ni mazuri akiwa ugenini. Na nyumbani Marumo yeye ameweza kushinda, lakini Yanga yeye ameweza kudraw. Lakini mwisho wa wote wote wameweza kuingia katika hatua ya nusu fainali. Kwa hivyo timu zote ziko vizuri, na kitakachotokea hapo ni game plan tu ya kocha na game plan ya kocha na utumiaji wa nafasi vizuri. Unapopata nafasi hata kama ni ugenini unaweza kupata goli. Hiyo tumeiona timu zote mbili zimefanya hivyo. Kwa hiyo huu ni mwendelezo mzuri wa michuano hii ya CAF Confederation Cup ambayo itaendelea tarehe 10 na marudiano kuwa ni tarehe 17 katika timu hizi ambazo zimeweza kukutana. Huu ulikuwa ni uchambuzi tu wa mechi dhidi ya mechi kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wapinzani wao hawa Marumo Gallant kutokea kule Afrika ya Kusini. Tukutane muda na wakati mwingine tena katika kipindi chetu cha Gumzo la Soka kwa ajili ya kupashana habari zaidi za kimichezo. Tukutane muda mwingine na nikuage tu, nikusihi usikose vipindi vinavyofuata.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.